أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أقامنا على الحق وجعلنا من أتباع سيد الخلق. أحمده سبحانه وتعالى على أن جعلني غصة وزقوما في حلوق أهل البدعة من القاسطين والمارقين والضالين والمضلين والمشككين والمتفيهقين والمتزمتين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين وعن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وسيدنا عمر الفاروق، وسيدنا عثمان ذي النورين، وسيدنا علي الوفي الرضي إمام المشارق والمغارب، أسد الله وأسد رسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقال أيضا: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. إخواني في الله، baada ya kikao chetu ambacho kwamba tulikiweka, ambacho kwamba tulitumia takriban masaa mawili kasoro dakika 2 kitu kama hiki, kwa ajili ya kumfunza na kumwelimisha Abdallah Humeidi Dilele namna ya kumradi mtu ambaye kwamba mwenye kukhalifiana naye katika mitizamo, kwa sababu walillahi alhamdu wal minna, baada ya silsila yetu ambayo kwamba tulieleza ukafiri wa Ibnu Taymiyah la'natullahi alayhi, na walillahi alhamdu silsila watu wakaelewa mambo mingi ambayo kwamba walikuwa hawajui kuhusu huyu bwana ahlul haq. Lakini sasa kwa upande mwingine, mujassima, mawahabi, masalafia, silsila ile imekuwa ni kitandu cha mwiba katika makoromero yao. Silsila ile imekuwa ni shubiri katika ndimi zao. Kwa hivyo toka ile silsila ilipotoka, hawa mujassima na watu wenye kujipendekeza kwao imekuwa hawalali, hawana raha. Silsila imewatia kisunzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ilikuwa hawataki yale mambo ya ukafiri wa Ibn Taymiyah, yale mambo maovu, itikadi zao mbovu zijulikane. Sasa Shafi kashazidhihirisha, akizidhihirisha watu wakishajua watawakimbia. Kwa hivyo lile ambalo kwamba walikuwa wakilitahadhari ndilo ambalo kwamba lilotukia. Sasa baada ya hapo wafanye nini? Na huyu bwana aendelea na kazi, tumchafue. Sasa katika watu ambao kwamba waliojitokeza baada ya Said Umar, kijana yule wa Kimamburui, tukaja tukampiga kiboko cha hoja, kaingia kwenye dustbin la tarikhi. Sasa ameingia Abdallah Humeidi, si na nani. Sasa Abdallah Humeidi akaja akatutukana kadha wa kadha, tukaja tukamwambia, ndugu yangu, haki haitetei kwa batili. Sawa, tufaradhi upo katika haki. Sasa ukiwa katika haki usiichafue ile haki ambayo kwamba waisimamia kwa sababu ya namna ambayo kwamba wafanya nini, waitetea. Haki huwezi kuitetea kwa matusi au kwa kejeli, haki hutetewa kwa hoja. Kwa hivyo tukaweka kikao kizima karibu masaa mawili kasoro kumfundisha Abdallah Humeidi namna ya watu wanavyo radi, namna ya watu wanavyojibu. Lakini lilasafi shadid, dhana zetu ambazo kwamba tulikuwa nazo baada ya darasa ile ndefu kuliko darasa zote, ilikuwa ni yeye labda aanza kufahamu kidogo, lakini dhana zetu lilasafi shadid zimekhib, zimeruka patupu. Hakuelewa wala hakufahamu lolote.
Na sijawahi kupata mwanafunzi mwenye kichwa kigumu kama huyu Dilele. Masaa mawili unafundishwa kitu kimoja tu, alafu unakuja kurudia kosa. Sasa baada ya hapo, tizameni baada ya hapo aliporudi sasa. Tulijua labda akirudi atarudi vile tulivyomfundisha. Sikizeni alivyorudi.
Kuna jamaa wapiga kelele, yule kijana aliyetoa silsila ya kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah ta'ala ni kafiri. Yuko hapa Shia mmoja, Shia Golo, kwa hapa Tanzania. Shia Golo wana taabu sana. Wale mashia wenyewe wajificha ficha. Lakini hao jamaa zetu wakishakuwa mashia wana taabu sana. Wataka kuonyesha kuwa wao wamo. Kwa akasema Sheikhul Islam kafiri. Katika kumjibu nikasema yule ni mbwa tu yobweka. Oh, watukana watu. Ah, sasa hii sahali, yule ni mbwa. Huyo awaita wanaovioni makafiri. Amuita Sheikhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah kafiri. Kisha sikiliza yale maneno anayosema. Ni mtu kasuku tu, achukua maneno ya wale waliopotea kabla yake yaliyokatwa. Yani kwa mfano Sheikhul Islam Taymiyah asema kuna watu wasema kadha wa kadha wa kadha, akanukuu jambo la kufuru, kisha sema na jawabu lake ni 1 2 3, awajibu wale waliozungumza maneno ya kufuru. Sasa waonaje mtu akati yale maneno ya kufuru yale ndio aseme Ibn Taymiyah asema maneno haya, kumbe maskini yuwarudi wale wanaosema maneno yale. Si mwanaelewa? Sasa mengi ni haya wanaoyatumia. Ukienda kwenye kitabu ukifungua tofauti kabisa na anavyosema. Sasa hawa watu wa batili wana taabu. Ndio watu wengine waona kutumia maneno makali. Makali kwa sababu ni watu wa inad, si watu waitaka haki.
Hizi ndio hoja. Sio Shia golo, sijui jibu asi. Jamaa Wahabi, hakuna watu wenye akili basi mkawatuma waje kumtetea Ibn Taymiyah. Kwa sababu mimi na uhakika lau hata Ibn Taymiyah atakuja, wallahi sijui, lakini lau Ibn Taymiyah sasa hivi atakuja alafu akasikie mtu ambaye kwamba mtetee ni kama huyu Dilele, si kama atakubali kutetewa na mtu wa design hii. Sasa Abdallah Humedi, haya umeniita sijui Shia, sijui Shia golo, taban nimwambia mimi madhahabu yangu ni Ahlus Sunna. Wewe Shia tu hivyo hivyo, wewe ni jibwa, wewe kadha, wewe kadha. Haya, matusi bado yako ama ameisha? Sababu wetu kana ukimaliza lete hujja. Sisi hatuna muda wa kumtukana mtu. Sisi vikao vyetu si vya matusi kama vyenu, vikao vyetu ni vya ilmu. Na Al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi wasema, idha sabbani nadhrun tazayadtu rif'atan wa mal aibu illa an akuna musabiba walau lam takun nafsi alayya azizatan lamakkantuha min kulli nadhlin tuharibu. Asema idha sabbani nadhlun, pindi akinitukana mimi mtu wa hovyo, mtu asiyekuwa na mila wala desturi, tazayadtu rif'atan, mimi huzidi ule ukubwa, yani hujinyanyua nikajitoa katika daraja hiyo ya chini ya kutukana watu, nikapanda juu kidogo, nikawa nisimtukane. Idha sabbani nadhlun tazayadtu rif'atan, mimi huzidi ule ukubwa. Wama alaibu illa an akuna musabiba, aibu ni kuwa mimi yule mtu wa hovyo alionitukana mimi nianze kumtukana. Sema walau lam takun nafsi alayya azizatan, lau nafsi yangu kwangu mimi isingekuwa ni tukufu na iheshimu, la makantuha min kulli nadhlin tuharibu, ningeimakinisha kwa kila mtu mpumbavu anayeichezea impige vita. Lakini nafsi yangu kwangu ni tukufu, kwa sababu kawaida ilivyo, ukiwa waoga bafuni wewe, chizi akaja akachukua nguo zako akawa kimbia nazo, huwezi wewe kutoka tuputupu ukawafanya nini? Wamfukuza, nyote mtahesabika ni machizi wawili. Kwa hivyo akija nadhiri akaja akakutukana, wewe ukija kumtukana sasa, hapo ndo shida iko hapo. Kwa sababu la kushangaa ni kwamba ningemuona Dilele anakuja kumradi mukhalifi wake, mtu anayekhtalifiana naye kwa hujja na kwa ilmu, pasi na matusi. Hapo ndo tungeshangaa. Lakini matusi hawa ni kawaida yao. Mawahabi masalafia kuwatukana watu wenye ikhtalifiana nao ni kawaida yao, na wenyewe wanasema Waarabu, ashiu min ma'dinihi la yustaghrab, kitu katika asili yake hakishangawi. Yani matusi kwake ni pahali pake, kwa sababu ukisoma hata tarikhi huko nyuma, miaka ya nyuma, ulama wao pia ilikuwa ni tabia zao hizo, kutukana kwa masalafi wao ni kawaida. Mtu akishamshindwa kihoja, kitu anachofanya ni kumsingizia, kumuita wewe si Shia, wewe Mu'tazila, wewe Jahmi, wewe kadha, na kumtukana. Hiyo ndio silaha yao. Mimi sipendi kusema maneno makavu, kila kitu mimi hupenda kunukuu, kila kitu napenda kunukuu. Hiki ni kitabu nimeshika hapa, Ijtimau al-Juyush al-Islamia cha Ibn Qayyim al-Jawziyya, kitabu maarufu. Sikilizeni sasa jamaa hawa, ndo muamini kwamba matusi kwao ni kawaida. Matusi kwa mawahabi ni kawaida. Maimamu wao, huyu ni imamu wao takriban wa karne ya 8, Ibn Qayyim al-Jawziyya, mkia wa Ibn Taymiyah huyo, afahamika vizuri. Asema ومنها أن نعرف الجهمية النافي لمن قد بارز بالعداوة وبغي الغوائل وأسعر نار الحرب ونصب القتال. Asema katika mambo muhimu, an nu'arrifa aljahmiya an-nafi, tumwarifishe, tumfahamishe huyu Jahmi. Yani wao kila mwenye kukhtalifiana naye ni Jahmi, ni Shii. Huyu Jahmi mwenye kupinga sifa za Mungu, yani ile mtu ukipinga kwamba Mungu ana viungo vile wanavyomthibitishia Mwenyezi Mungu, hukuita Jahmi. Liman qad baraza bil adawa, tumaarifishe nani ambaye kwamba amejitokeza kupigana naye, wabaghi alghawail, na kumfanyia zitimbi za ufisadi na uharibifu, wa asahara nara alharbi, na akamwashia moto wa vita, wanasaba alqital, na akamsimamishia zita. Hapa ndipo mahalu shahidi sasa. Asema afayadhunnu afrakhu almu'tazilati, hivyo nadhani vifaranga wa Mu'tazila, wa makhanithul jahmiyati, na wasenge wa kijahmia, wa muqallidul Yunani. Sasa hapo yani huona hata haya kulisema ili neno, lakini hakuna budi sasa, ndivyo walivyoandika wenyewe, wa makhanithul jahmia. Hapa makhanithul jahmia wanaokusudia ni wapi? Ni Ashaira. Hivi ni haki kweli kuwatukana maimamu, kuwaita makhanithi, maimamu Ashaira kuwaita ni makhanithi? Kwa hivyo mimi hata bado hawajanitukana. Kwa hivyo mimi baada ya kusikia ile matusi, sio kwamba ilinitia wahka na nini, nilikuwa najua hao ni kawaida yao, hawana huja, hawana ilmu. Na wenyewe wanasema ashiu min ma'dinihi la yustaghrab. Ingekuwa na elimu wangeitoa, lakini wapi wanaweza wapi? Faqidu shay'i la yuti. Waarabu wanasema mtu ambaye kwamba hanacho hawezi kutoa. Na msemo mwingine pia unasema kwamba kila kitu, kila chombo, kullu ina'in bima fihi yandah, kila chombo kinamimina na kinatoa kile kitu kilichoko ndani yake. Kila chombo humimina kile kilichoko ndani yake. Kwa hivyo kama chombo kimejazwa ilmu na maarifa na hujja, kitakuja kiketi hapa kichukue vitabu na hoja kizichambue. Lakini kama chombo kimejazwa matusi haya ya kina Ibn Qayyim al-Jawziyya na mengine, kitakuja kumimina hayo hayo. Na hili mtusi moja tumelitaja, na hili pia Ibn Taymiyah amelitumia. Bado sijafunua nini? Sijafunua hii Kamusu Shataimi al-Albani. Tukifungua hayo matusi ya Albani mutakimbia hapa. Kwa hivyo sasa Dilele usitupelekea tukaja na sisi tukaandika kitabu Kamusu Shataimi Dilele, usitupelekee huko, maana Albani alitukana mpaka ikakusanya kitabu kizima. Kwa hivyo na wewe usitupelekee tukaja kuandika kitabu rasmi Kamusu Shataimi Dilele. Sasa kitu ambacho kama nataka kuambia Dilele, matusi, kejeli, nini hizi hapa hazisaidii kitu. Watu hawataki matusi, watu hawataki kejeli, watu wanataka ilmu na maarifa. Masikitiko makali, baada ya kuwa tushakuarifisha namna ya kuelimisha, umerudia pale pale kwenye matusi. Oh, si Shia golo. Maskini ya Mungu, si Shia golo ni kitu gani? Si vitu gani? Si vitu gani? Dilele haya hayasaidii, hayamsaidii Ibn Taymiyah, hayatomuosha Ibn Taymiyah haya. Tuko vizuri sana.
Sijui huyu anukulu kama mlivyomsikia, si kutoka kwa upotevu walioko kabla yake, sijui kina nani hawakusudia. Kwa sababu ndugu zangu, niwaambie tu kweli, sisi mwanzo kabisa kwanza kumnaqid na kumtani Ibn Taymiyah tulianza kunukuu maneno yake mathalan kutoka katika Minhaju Sunna, kutoka katika Bayanu Jami, Talbis al-Jahmiya, kwa kichwa tu tukasema Ibn Taymiyah asema hivi na kadha. Baada ya mawahabi kusikia vijisalafi, ushaona, baada ya kusikia haya maneno, oh, huyu amsingizie Ibn Taymiyah, Ibn Taymiyah hajasema hivyo, si kweli, tuambie amesema katika kitabu gani? Na niliweka ni mtego tu nijue, je, hawa kweli wasoma vitabu vya maimamu wao ama washatiwa pamba katika mashikio tayari, msisome tusikieni sisi tunenayo kama watu fulani. Basi baada ya hapo nikaja nikachukua vitabu sasa kina Bayan Talbis al-Jahmiya nikaviweka mezani, nikavichambua. Ibn Taymiyah asema hivi hapa hapa hapa, ukafiri huu na huu. Kasema oh, wewe hujamuelewa Ibn Taymiyah alichokisema. Mmetoka katika marhala ya kwanza, haya maneno amemsingizia Ibn Taymiyah hajasema. Tukaja katika marhala ya kuweka vitabu vyake wazi, na tuliweka ni mtego tu ule. Mkasema oh, wewe hujamuelewa Ibn Taymiyah akusudia nini? Nikasema oh, kumbe sijamuelewa. Sasa ndo nikaleta vitabu vya maimamu wakubwa ambao kwamba pia wamemkufurisha Ibn Taymiyah kupitia nukta zile ambazo kama nilizozitumia nini mimi. Nikasema ehe, na hao pia hawajamuelewa, hawajui Kiarabu hawa, hawajui lugha. Baada ya hapo sasa mumekuja, oh, yuwakata maneno huyu. Sasa Dilele, kama mimi nakata maneno, njoo uyajazilize wewe. Matusi haisaidi, kwa sababu ingekuwa na ilmu, yani ni mtu mwenye ilmu, mwenye maarifa, ungekuja bwana huyu hapa maneno ameyakata, wacha mimi niyajazilize, usawa wake ni hivi ni hivi. Yani njoo usome, uchambue vitabu, watu wakusikie Dilele. Ibn Taymiyah ataka kutetewa kwa hujja, kwa ilmu bwana, sio kwa matusi. Sawa wala? Tuko vizuri sana. Wewe njoo ujazilize zile sehemu ambazo kwamba unaona nimefanya nini, nimezikata. Lakini mpaka sasa hakuna mtu yoyote aliyeweza kumtetea Ibn Taymiyah. Mpaka sasa hakuna mtu yoyote aliyeweza kuvunja hoja zetu tulizozitoa kuhusiana na ukafiri wa Ibn Taymiyah. Kwa hivyo ndugu zangu mawahabi, ni ndugu zangu katika insania, katika ubinadamu, sote ni binadamu. Kwa hivyo hakuna ubaya. Ndugu zangu, kitu cha kufanya, tafuteni mtu msomi jamaa. Hapa hakuna mtu hapa. Kwa sababu mimi nilikuwa najua labda nilikuwa nasikia mwanzo Abdallah Humedi Dilele Dilele, ushaona, nilikuwa nikiona vi audio vya matusi na nini, nikajua labda ni mtu kidogo ana elimu, lakini ameamua tu kujifanya hamnazo, lakini akiamua kutoa maarifa yake, oh, hapo hapashikiki, akija kukamata hoja zetu takuwa hazibaki kitu. Lakini lilasafi shadidi, kumbe hana silaha nyingine zaidi ya matusi. Kwa sababu ukisikiza audio zake zote matusi kejeli, matusi kejeli, basi mimi nikajua labda ni mtu msome, lakini ameamua tu kujifanya hamnazo kitu fulani, ushaona. Lakini akiamua, oh, hapatosha hapo. Lakini maskini ya Mungu, kumbe silaha yake ni hiyo matusi tu. Wa kullu ina'in bima fihi yandah. Jamaa, msaidieni huyu Dilele, msomesheni au mrudisheni tena, mfadhilini arudi Saudia akasome kidogo, ushaona. Lakini hata akienda kusoma ni haya haya atakayosomeshwa haya matusi hayo hayo. Allahu akbar. Kwa hivyo alhamdulillah, alhamdulillah, lengo letu limetimia. Haki imedhihiri, haki imedhihiri. Haki haiwezi kuketiwa juu siku zote. Haki huwa juu na batili hufanya nini? Huwa chini. Batili hata kama ikidumu lazima itakuja kuanguka tu. Kwa hivyo sasa Dilele kashashindwa, tutafutieni sasa mtu mwingine naye aje mezani amtetee Ibn Taymiyah. Bado Ibn Taymiyah hajatetelewa, bado hajatetewa. Kwa hivyo ndugu yangu Dilele, kama una hoja zilete mezani, kama huna hoja piga mtee wako kayale, ndio kilichobaki. Una hoja lete, ama matusi ndugu yangu, salala, hata watoto hukuteka wallah. Ndio shekhe mkubwa usikie Abdallah Humedi kazi yake ni nini? Una hoja leta mezani, njoo mtetee Ibn Taymiyah. Ama matusi peleke kwenye vijio vya vuta bangi na walevi, si hapa tutaki matusi, hapa tutaka hoja. Matusi peleke kwenye vijio vya walevi. Una hoja lete hapa, huna kapiga mteo kayale. Hatuna muda na wewe, ila mazbalati tarikh, ila mazbalati tarikh. Kwa hivyo ndugu yangu, huna tofauti na Saidi Omari ule kijana wa Kimamburui. Oh, sijui nini akaja kuleta mishindo na nini.
Lakini kumbe hana alifu wala ye. Baada ya kumwekea vikao hapo kuchambua tadlisati zake na urongo wake, mbio kaona hapa hapa kiti tena. Kwa hivyo na wewe pia ndicho ulichokuwa unakitaka hivi. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo mimi niko hapa hapa maktabani kwangu na wasubiri mawahabi. Jipangeni vizuri, msikurupuke. Haya mambo yataka utaratibu. Kuna ule msemo wa Kiswahili ambao kwamba taban si rasmi, wasemaje? Tuliza boli, uwanda ni mdogo. Kwa hivyo tulizeni boli, uwanja ni mdogo. Kaeni vizuri, mjipange, tafuteni watu wenye akili, wenye maarifa katika nyinyi, waje wajibu hoja. Au kama labda mtakosa mtu mmoja mmoja mwenye uwezo wa kuja kujibu hoja hizi na kuchambua, mweza kuunda group, mweza kuunda group maalum ambalo kwamba mkalisaidia, ushaona, likakaa, mkaliingiza maktaba, mkalipa maktaba kubwa, ushaona, yenye vitabu, likaingia likasoma zile hoja zetu, likazijadili kadha, kisha baada yake likatoka kufanya nini? Kuleta natija zao. Ama kwa sampuli hii mnaenda kujizika wenyewe, wallahi tena. Hii sampuli mnaoileta, mara yule mwingine sijui Abu nani, sijui Abu Almasi, sijui Abu Taulo, sijui Abu nani, haiwaje sijui, oh, ukiangalia nguo zake sijui mavazi yake. Mavazi yangu ya kuhusu nini wewe? Umeshinda kujibu hoja, anza kujadili mavazi ya watu. Mwanaume mzima unakaa kujadili mavazi ya mwanaume mwenzako? Wewe chunga. Mwanaume ndo ukae ujibu hoja. Ama mavazi yangu ya kuhusu nini? Nimevaa kiemba, nimevaa joho, nimevaa nini, ya kuhusu nini? Mimi ushakuona siku gani loketa hapa nikajadili mavazi yenu? Vaa utakalo, vaa kaniki, vaa lolote. Mimi shida yangu si mavazi yako, shida yangu ni unayosema. Ama si umevaa, si kadha, ya husu nini ni mavazi yangu? Haya, huyu mwingine si huyu kadha kadha, madhehebu yangu kuhusu nini? Mimi nikiwa Shia, nikiwa Ibadhi, nikiwa Mu'tazila, nikiwa Jami, nikiwa nini, haya kuhusu wewe. Njoo utetee hoja zako. Lakini umeona kwamba hawana hoja. Hiki ndio kichaka cha kujificha. Hiki si kichaka jamaa, hiki si kichaka. Siku zote mtu mwenye elimu hujadili zile hoja zilizotolewa, sio madhehebu ya mtu. Mimi ushakuona hapa nikaja nikaketi nikakujadili wewe na kujua wewe ni salafi ni mujassim. Nikitaka pia kuchambua madhehebu yako nitaichambua, lakini hapa hatuko katika kuchambua madhehebu yenu. Wewe ni salafi, ni talafi, si kuna salafi jadida, si kuna salafi kadima, si kuna salafi kombati, si kuna salafi gani, utajua mwenyewe. Uwe salafi, uwe talafi, uwe jadida, uwe kombati, uwe nini, utajua mwenyewe. Hapa tunachotaka ni uje umtetee Ibn Taymiyah. Tunachotaka ni uje ulete hoja ambazo kwamba zitawakinaisha watu kwamba Ibn Taymiyah sio kafiri, wa ila Ibn Taymiyah atabaki kuwa kafiri tu. Wewe njoo utukane, ukejeli, ufanye nini, sema utakayo, lakini Ibn Taymiyah atabaki kuwa nini? Kafiri. Maana jamaa hufanya yani kama mtu ile bubu ambaye kwamba mtu amemuudhi. Sasa yeye ataka kujitetea hawezi kusema, utamwona akasirika, aweza kujirusha au akamvamia yule mtu kadha, kwa sababu yule mtu amemsema, amemlenga pahali ndipo. Sasa yeye kujitetea hawezi. Ndio nyinyi sasa tumeeleza ukafiri Ibn Taymiyah, tukabainisha kwa hujja na barahin, lakini sasa mlipokuja kujitetea kila mkijaribu hamuwezi. Kwa hivyo Dilele, ukijiona umekasirika sana, tukua jiwe jipigize, ama ukuta jipigize, ufilie mbali. Wa ila hizi bahari waachie wenyewe, bahari waachie wenyewe wajuao kuogelea. Kama huna pumzi usiingie kwenye bahari hizi ndefu, utakufa. Mwenye waachie wenye pumzi zao. Huna pumzi, kula mte ukayale, waachie wenye pumzi zao. Haya mambo yataka pumzi. Wa ila shekhe, takufilia mbali. Sijiingize kwenye mambo haya, tashikwa na presha bure, filia mbali. Tana mambo hayo kabisa. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kwamba labda cha kujibu, ilikuwa tu nimekuja leo kuwaeleza na kuwabainisha ili muweze kujua kwamba watu ambao kwamba wenye kututukana na kutushambulia ni watu wa sampuli gani, ni watu wenye bidhaa gani. Ni watu hawana ilmu, hawana maarifa, kazi yao ni matusi, Ni shutba, ni malalamiko nini? Hapa hakuna malalamiko, usilete malalamiko, sisi na madai. Malalamiko, madai peleka polisi. Hapa tutaka hujja tu. Taki madai hapa, madai peleka polisi. Kwa hivyo ndugu zangu, alikuja Saidi Omari, tukambainisha ubaranganya wake. Amekuja Dilele, mshamjua. Kwa hiyo tutasubiri mtu mwingine, hatuwezi kuendelea tena naye huyu, sababu atakuwa atupotezea muda tu. Na tuliwaambia jamaa, hizi ni ajenda za kututaka tusiendelee mbele, kuturudisha nyuma, tuwazifahamu, lakini hakuna namna, lazima tuwabainishie wapotoshaji. Kwa hivyo Dilele mshamjua. Mara ya kwanza matusi, tukaja tukamfundisha namna ya kunini, hakuelewa, hakufahamu, amerudia pale pale. Kwa hivyo mshamuelewa ni mtu namna gani. Mimi sitopoteza tena muda wangu wa kuendelea na huyu. Kama atakuja mtu mwingine mwenye akili, mwenye maarifa yake, na aje, tuko tayari kufanya nini? Kumjibu. Wa ila kama ni huyu Dilele, kama ni kina Abu Taulo, si kina nani, hatuna muda wa kujibizana nao, na sisi tutaendelea na nini? Tutaendelea na jahazi letu. Daratil ajalatu walan tatawaqaf, daratil ajalatu walan tatawaqaf. Gurudumu tayari lishaanza kuzunguka, litaendelea hivyo hivyo tu, haliwezi kusimama. Yani sasa ndipo mnatutia chaja sasa tuweke halaka zingine za kumueleza Ibn Taymiyah. Msifikiri kwamba tutaishia hapo, kwamba tanyamaza. Tanyamaza kitu gani? Tuogopa sisi? Hatuogopi. Yani sasa ndipo, yani huu ndio mwanzo. Mtarajie halakati zenye kufuatana kama mvua kueleza itikadi mbovu za Ibn Taymiyah, kwa sababu bado hatujasema kitu, bado hatujasema kitu kabisa, ndio mwanzo huu. Kwa hivyo ikiwa mwanzo tu hivi kisha kimewashika, sio tukiendelea itakuwaje? Lakini insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atatusimamia, atatunusuru. Kazi ndio mwanzo yaanza, kazi ndio mwanzo yaanza biidhnillahi taala. Tukueni bishara ndugu zetu wapendwa watazamaji, ya kupokea halakati zingine baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuelezea upotoshaji na upotovu wa Ibn Taymiyah. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyoahidi, tutakuwa na halaka za tauhidi, tutafundisha tauhidi. Lecture ambazo kwamba zitakuwa ni mukathafa, yani hazitakuwa hivi hivi tu, la, zitakuwa ni mukathafa ilmia, ni lecture na buhuth ilmia, kusomesha kitabu Matnu Aqidatu wa Tauhidi sa Hujjatul Islam wal Muslimin Sayyidi Hassan bin Ali Asagaf. Kwa hivyo zitakuwa ni durus ilmia ambazo kwamba zitawasaidia talabatul ilmi, zitawasaidia pia ulamai, bahithina, mufakirin, muthaqafin, wote tuwakaribisha kuungana na sisi katika durusi zetu za tauhidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutajibu maswali na shubha mbalimbali ambazo kwamba zenye kutolewa na wapotoshaji kuhusiana na masala ya tauhidi. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.